Rais William Ruto ameanza kuonekana kujiondoa kimkakati kwenye mapambano ya kisiasa, naye naibu wake Profesa Kithure Kindiki akizidi kuchukua nafasi muhimu kabisa katika vita vya kisiasa vya Rais Ruto.
Na katika wiki za hivi karibuni, mawasiliano kutoka Ikulu yameonekana kulenga zaidi masuala ya sera, huku Rais Ruto akijitenga na siasa za upinzani.
Naye Kindiki akirusha makombora ya kisiasa. Je, Kindiki amekuwa ngao ya kisiasa ya Rais Ruto?
Mwandishi wetu Ibrahim Karanja anachambua.
Anachambua.
Pameshuhudiwa mabadiliko fulani madogo lakini muhimu katika ulingo wa kisiasa. Wiki chache zilizopita, uchunguzi wa mawasiliano yanayotoka Ikulu ikijumuisha taarifa zinazotumwa kwa vyombo vya habari unaonyesha kuwa rais sasa anawasilisha sera zake akipuuza siasa za upinzani, naye Kindiki akitoa kucha za kisiasa.
Mimi ni noma si noma, mimi ni fire si fire.
Mpangilio huu mpya unazua maswali ya iwapo Kindiki ndiye ngao mpya ya kisiasa ya Ruto. Ni majuzi tu alipokuwa akizuru Meru, Rais Ruto alipokiri hadharani jukumu muhimu la naibu wake,
Sasa niko na deputy huyu, anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya.
akisisitiza kuwa Kindiki ni mpatanishi.
Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya.
Mwanahistoria wa kisiasa Profesa Macharia Munene anasema kuwa upungufu wa umaarufu wa Ruto umechangia mabadiliko haya ya kimkakati.
The deputy president would appear to have a little more credibility than the president. And because of that, it is appropriate to use the deputy president to sell the agenda, whatever the agenda is.
Looking at the entry of Professor Kindiki, one gets the impression that there has been a sigh of relief on the shoulders of the president, that he's not on the political battlefront, but he's leading issues on policy and governance that seem to be the frontier of bottom-up economic transformation agenda.
Viongozi wa Kenya Kwanza wanamtaja Kindiki kama kinga ya kisiasa ya Rais Ruto katika nyakati hizi za sasa, anayemlinda rais kutoka kwa siasa za kila siku. Pia wanaelezea tofauti kubwa kati ya Kindiki na mtangulizi wake Rigathi Gachagua.
Analysis between Rigathi Gachagua and Professor Kindiki, you realize two distinct parallels. And we have seen Kindiki being a unifying factor by the kind of language he has been choosing to use whenever he is addressing the public.
Ibrahim Karanja, NTV.